Ili jamii inusurike na matendo ya udhalilishaji ya wanawake na watoto, imetakiwa iige mwenendo bora wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo na sio kubadilisha sheria na miswada katika vyombo vya kutunga sheria. Wito huo umetolewa naye naibu mwanasheria mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Sheikh Mzee, alipozungumzia juu ya umuhimu wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata nyendo zake, jambo ambalo litaifanya jamii kuepukana na janga la udhalilishaji.
Kwa hiyo hii leo unasikia badilisheni sheria hii, fanyeni hivi. Spika kila siku atapitisha miswada mpaka atachoka. Kama hatujabadilika sie, haiwezi jamii ikabadilishwa na sheria. Sheria tuiweke sie kutusaidia baadhi ya vitu, lakini sio sheria itengeneze custom zetu, never. Kwa hiyo tubadilike tabia zetu, mwenendo wetu uwe mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hatutahangaika leo kubadilisha mswada huu, sijui huyu usimpe dhamana, sijui hivi alobaka sipe dhamana, tutahangaika sana. Lazima tubadilike sie ndani ya jamii zetu, na ndipo alipoambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anza nyumbani kwako, waambie watoto wako, waambie wake zako, watoto wako, halafu ndio utoke nje. Sasa tukianza hivyo, kila mmoja akianza ndani ya nyumba yake, hivi ubakaji atatokea wapi? Mlaunga atatokea wapi? Hapana. Lakini tukianza kushindwa sisi ndani ya majumba, basi shida itaanza kutokea na itakuwa ni shida ya kweli. Spika atapata shida kila siku, badilisha hii, lete mswada huu, fanya hivi. Sasa tunaomba tubadilike sisi wenyewe ndani ya jamii zetu, tabia zetu, mwenendo wetu uwe ni mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa mkweli, mwaminifu, lakini pia alikuwa mbora wa tabia. Na sisi tukiwa bora wa tabia, basi mambo yetu yatakwenda vizuri tu.
Ibada hiyo iliyoongozwa na mgeni rasmi Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid amesema lengo kuu la Maulid hayo ni kusherekea na kumsifu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam kupitia mwenendo wake na sifa alizokuwa nazo ili kuendeleza silka na tamaduni ya Kiislamu katika jamii zetu.
Lakini na mie nisisitize kuhusiana na masuala yanayohusu tabia. Tabia zetu na silka zinajengwa katika maeneo kama haya. Tujitahidi sana, ameyatukumbushia vizuri sana masuala haya ya ubakaji, na kweli tunazitunga sheria na kila baada ya muda tunageuza, lakini ni sisi wenyewe ndio tunahitajika kubadilika. Sisi wenyewe ndio tubadilike ili hayo ambayo alikuwa ameyashauri hapa kwa mawaidha aliyoyatoa yaweze kutimia.
Aidha, katibu wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume katika kuadhimisha uzawa wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliasa jamii kufuata tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mwenendo wake.
Bedui mmoja alitoka akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini. Alikwenda tu bila kujua utaratibu na nidhamu, akamwambia atini minhu, nipe katika mali hizi. Mali si za babako, si za mamako, si za, nipe katika mali. Mtume ni kiongozi, ni mbora wa tabia, ni mzuri kuliko wote, ni mbora wa tabia, ni mkweli kuliko wote, ni mwaminifu kuliko wote. Anatoka mtu from nowhere anakuja anamwambia nipe katika mali. Mali si za babako wala za mamako wala za nani yako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa ndio ile tabia, akampa ile mali. Halafu Mtume akamuuliza, hal ahsantu, je, nimefanya uzuri? Umetaka mali nishakupa, nimefanya angalau uzuri? Basi akamwambia la ahsanta wala ajmalta, hujafanya uzuri wala huna chochote, huna lolote ulofanya. Mtume akatoka naye yule bwana, akaenda naye nyumbani kwake, akamchukua. Alipokwenda kule akamfahamisha, bwana wewe utaratibu uko kadha, akamfundisha dini, akamuelekeza tabia zake Qur'an. Sheikh mwanasheria mkuu kasema hapa, naibu mwanasheria mkuu, ile tabia zake Qur'an, akamfahamisha kule. Halafu kule nyumbani kwake akamuuliza, je, nimefanya uzuri? Akamwambia kad ahsanta wa ajmalta wa jazakallahu khaira. Akaambia umefanya uzuri na umefanya uzuri na Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Zile tabia ndio mmoja akasema, laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalul ilmi wal adab. Sio uzuri kwa sababu tumevaa nguo nzuri, makoti, majoho, ndo Sababu ya mavazi yanatufanya tukaonekana wazuri, sio uzuri huo. Uzuri wa kweli ni ule uzuri wa elimu na adabu, tabia. Kwa hivyo mtu yoyote aliyepambika na adabu, bila shaka huyo amekuwa mzuri. Mtu yoyote aliyepambika na elimu, bila shaka huyo amepambika kweli.
Maadhimisho haya ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamepata baraka ya kuhudhuriwa na masheikh mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, mkurugenzi wa bandari ndugu Abdallah Juma na wengineo. Ridwan Sharif, Riyadh TV Online ZNZ.